Taarifa kwa vyombo vya habari. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ipitie upya uamuzi wake wa kuzizuia usafiri wa daladala ndogo ndogo aina vibasi, daina na mafodi kuingia katika kipindi hichi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuingia katika mji. Ndugu wanahabari, ni muda sasa tokea Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia idara ya usafiri na leseni kutokutoa leseni ya kupakia abiria kwa gari aina hizo nilizozitaja, yani minibasi, daladala kwa jina maarufu chai maharage na mafodi, kufanya kazi katika maeneo ya mjini. Uamuzi huu wa serikali wa kuzuia gari hizo kuingia mjini ni uamuzi ambao unatekelezwa katika kipindi hichi na kuleta dhiki kubwa kwa wananchi, na hasa tunapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo, kutokana na mahitaji ya Wazanzibari kuhitaji usafiri wa umma kuelekea mjini na kufanya shughuli zao, mahitaji ya Wazanzibari yameongezeka maradufu, hasa katika kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uamuzi huu wa serikali umeanza kusababisha shida za adha kwa wananchi ambao wanatumia usafiri wa umma, kwani gari ambazo zinabakisha kufanya huduma za usafirishaji zimekuwa chache ukilinganisha na mahitaji ya watu wanaohitaji usafiri wa umma. Watu wanateseka, watu wanakaa kwenye vituo kwa muda mrefu, masaa marefu kusubiri usafiri, wakiwemo watu wazima, wanawake na watoto. Na hasa pale skuli zinapokuwa zinaendelea na shughuli zao, ni mateso makubwa ya ajabu ambayo wananchi wanayapata, huku Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefumba macho yake. Ndugu wanahabari, sisi chama cha ACT Wazalendo tunaamini kwamba maamuzi haya yaliyofanywa na kuamua kusitisha usafiri wa aina hiyo ni maamuzi ya kukurupuka na ambayo hakufanyiwa tathmini ya kina kwa kujua ni idadi gani ya gari ngapi ambazo zitakosa kutoa huduma kwa maeneo ya mjini na maeneo gani yanaathirika zaidi na kwa kiwango gani na idadi ya gari ngapi zinahitajika. Hicho hakikufanyika. Hivyo kupelekea kukabiliana na msongamano mkubwa wa wasafiri kutokana na gari kuwa chache zisizoweza kubeba abiria wengi ukilinganisha na mahitaji ya watu. Ndugu wanahabari, tumeshuhudia msongamano mkubwa wa wananchi ambao wanasubiri usafiri wa umma wa kurudi majumbani kwao, aidha kwa kutoka kazini hata kwenda kazini asubuhi imekuwa ni shida kubwa mno sana, na watu wanachelewa kwenda kuwajibika. Kutafuta huduma za kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maeneo ambayo yameathirika sana na uamuzi huu ni kama vile Kiembe Samaki, Fuoni, Daraja Bovu, Mwanakwerekwe, Magogoni, Nyarugusu, Tomondo, Kinuni, Bububu, Jang'ombe. Maeneo mengi sana yameathirika kwa maamuzi haya ya kukurupuka ambayo yamefanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ndugu wanahabari, tatizo hili pia hupelekea kukatisha safari kwa daladala nyingi kutokufika katika kituo kilichopangiwa, jambo ambalo huongeza gharama za usafiri, kwani humlazimu abiria apande gari zaidi ya moja na kumfanya abiria agharamike kwa nauli ya ziada. Kama hilo halitoshi, wasafiri wa njiani wakati mwingine huwa kwao vigumu kupata usafiri, kwani mara nyingine wenye daladala wamekuwa wakiwaacha kwa kuchukua abiria wa mwisho wa gari tu. Pia wasafiri hao wamejikuta wakikosa usalama wa mali zao, wakilia uwepo wa vitendo vya kuibiwa mali zao mbalimbali katika msongamano, Wakiwa wameshughulikia kugombania usafiri. Leo watu wanapita kaka dirisha la vioo ya gari. Tizama namna gani mtu anavyodhalilika kwa kupambana aingie katika usafiri. Hivyo wahalifu hutumia muda huo kuwachomoa pesa zao, simu na vitu vingine vya thamani. Ndugu wanahabari, makundi yanayoteseka zaidi kwa uamuzi huo mbovu uliochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni wanafunzi, hususan wadogo, kama nilivyosema mwanzo, wazee, wajawazito, wagonjwa, wazazi na wanawake na walemavu. Hawa wote wanatumia usafiri wa daladala, usafiri ambao umezuiwa kwa kiwango kikubwa. Gari ambazo zimemaliza hazipewi tena leseni. Dhiki juu ya dhiki na dhiki inawatesa wananchi wa Zanzibar. Ndugu wanahabari, sisi chama cha ACT Wazalendo tunaitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufanya yafuatayo. Moja, tunaitaka SMZ kusitisha mara moja uamuzi wake wa kutozilipa leseni za kuendesha biashara aina ya gari zilizozitaja hapo juu katika kipindi hichi cha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili kupunguza madhila kwa wananchi, madhila ya kuwakosesha muda wa kujiandaa, madhila ya kuwakosesha namna gani ya kwenda kutafuta riziki ambayo riziki yenyewe imekuwa kupatikanaji wake ni wa shida, lakini vile vile suala zima la kuweza kushiriki majukumu yao ya kufanya ibada. Mbili, tunaitaka SMZ kuja na mpango unaoeleweka kwa kupunguza tatizo la usafiri wa umma kwa maeneo ya mjini na sio kuja na mpango wa kuzuia usafiri wa gari zilizopo. Hilo ndio la msingi. Kabla hujaondoa tatizo, unaweka njia ya kumaliza tatizo. Unazidisha tatizo, huna uamuzi wa kurekebisha tatizo. Tunataka uwajipange hivi ambavyo tunavyojieleza. Tunaitaka SMZ tatu hiyo kulitazama upya suala la ukosefu wa vituo thabiti vya wasafiri vyenye huduma za msingi, kuanzia eneo la kutosha kwa wasafiri wanaokuja na kuondoka, huduma za kujisaidia na zaidi eneo la kujistiri kwa kujihifadhi na jua au mvua, kuliko kuja na mpango wa kutokutoa leseni kwa gari hizo, kwani wanatengeneza tatizo, wanazidisha tatizo katika nchi hii. Wazanzibari washachoka kubebeshwa matatizo. Mwisho, tunaitaka SMZ kuhakikisha kwamba gari zinazotoa huduma za usafiri wa umma zinawafikisha abiria katika maeneo na vituo vilivyopangwa na kuacha tabia ya kuwashusha abiria njiani na kusababisha usumbufu kwa wananchi. Naomba kuwasilisha. Asanteni sana wanahabari kwa kunisikiliza.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.